My name is Dr. Gladys Gakenia Njoroge. I'm a lecturer at USIU huko Nairobi, but I'm also a director of AENI. AENI is Acme Enrichment Network International. We deal with mentorship of young people, starting from lower grades like grade 6, grade 7, all the way to high school and university. And our business is to try and bring in what the schools don't offer or universities and colleges don't offer. But we were invited by REPAL to come to Marsabit to be able to offer what we are offering there to mentor people and young people from here in Marsabit. And we are very excited to be able to reach out to the youth in Marsabit, trying to train them, mentor them to be self-reliant, to be able to have the self-identity, be able to live among people, be able to relate with other people of different communities, of different regions, people whom they can interact with and be able to do their own things, identify problems in the society and be able to solve them, because we need people who can solve problems in society. And this Marsabit community is very rich with very sharp people, very sharp young people, but they need to identify that. They need to be able to find themselves, to be placed, and be able to have the skills of identifying those problems and solving them, so that they stop being problem creators and become problem solvers.
Naitwa Eddie Lemoile, kiongozi wa shirika la Rebuilding Pastoralist Livelihoods Organization, tunaita REPAL. I think I'm the most excited person today, really excited person, as the leader of an organization whose core pillars or one of the foundation pillars is youth mentorship programs, to see a successful day. So it is a great day altogether for us, especially for an organization, to see youth being engaged by people who are specialists in these key areas of engaging youths in mentoring them or making them pursue their career path in ways that according to procedures that are set. So for us, we mobilized 100 students around Saku constituency. So we managed to invite 100 participants, and we have 50% of them being the female gender and 50% the male gender. So it was a 50-50 participation from both genders. Kwetu tumegundua watu wamesoma, watu wengi wako na masomo, watu wako na mashahada, I mean certificates zimekaa. So I think na pia kazi hakuna. So njia mwafaka ya vijana ni kujipanga kwa njia zingine waweze kujitafutia kakitu ya kuweza kujimudu kimaisha. So innovation, I think it is the best way, especially now that the world is becoming innovative. Nafikiria kuwa watu wajihusishe kwa mabiashara ambayo zinaweza wasaidia. So I think kitu kwa sasa shirika letu tumewezesha vijana 31 waweze kuingia hii shule ya Don Bosco kupursue these technical courses ambayo ni ya kukuletea kazi kwa njia ya haraka. So tuko na 31 of them wanapursue mambo na masonry, mambo na electrical engineering, mambo na hairdressing, mambo na plumbing na pia na secretariat. So around 3, 5 courses. So watakuwa hapa mwaka hii 2024 na 2025. Wakimaliza tutawapatia starting capital na pia zile the right tools ya kwenda kuanza maisha yao plus the skills ambayo wameweza kuacquire. So this is an area whereby most of our people in this region wanakwepa sana, hawako tayari kujihusisha na shughuli kama hizi ya ujenzi, mambo na kutengeneza maji ama plumbing, mambo kama hizi, na ndio tunaona tu ni mahali kazi iko kwa sasa.
Uimagine Mzazi akifurahi akiona results zako. Unakumbuka hiyo? Okay. So hiyo ni emotional. Hiyo inaweza kusaidia wakati unahisi uko down, kujikumbusha kile unataka kuwa, na tutafanya the same for this. So for example, footballer ni unaweza jiimagine ukicheza for Manchester United kama ni wa Manchester United ama Manchester City ama Arsenal, whichever.
Kwa majina naitwa Dira Mchaule, natoka Bishop Cavalera Girls, niko form 2 naelekea form 3, na tumekuja hapa mentorship ya REPAL kwa Don Bosco. Tunafurahi sana, tunafunzwa vizuri, tunafunzwa about drug abuse na about career yetu, venye tutaweza take life yetu ikuwe better than venye watu wa huku ma area yetu wanaishi. So tumejifunza kuwa serikali haijatuwekea tujifanyie watu hawajatufanya hatuwezi soma kumaliza shule ili waweze kututafutia kazi. Ni sisi wenyewe ndio tunapaswa kung'ang'ana na tuweze kujitafutia kazi, tujenge jumuiya yetu kwa wingi na zaidi sana, kuwasaidia watu wa ground, kwa ground kuwasaidia sana.
Yes, kwa majina naitwa Abdiaziz Boru. Mimi ni Speaker of Saku Youth Assembly. Leo tunashukuru REPAL Organisation kwa kutupia nafasi ya kumobilize vijana kutoka Saku constituency, kutoka Sagante, Jaldesa, Dirib, Adihuka, Central and also in Manyatta Jillo. So we appreciate them because it's an holiday. Most of our young people, they are desperate at home. They are hakuna kitu ya kufanya, lakini wamepeana opportunity ya kufanya hii mentorship, na hii mentorship inawasaidia mambo mingi sana, kwa sababu vile tunajua vijana wetu wengi wako kwa mambo ya drugs, kwa mambo ya wako idle. So we appreciate them for this opportunity because it give the young people to come and wajuane because they are from different places, na pia they will avoid them from issues of drug. Na wengine pia ni wakati holiday mara mingi ndio vijana wasichana wengi wanakatwa, mambo na FGM, mambo na early marriage. But this a safe space for young people. This mentorship session wanafunza mambo na career progress, mambo na issues of mental health, because most young people, they are going through a lot of things. They are going through depression and such opportunity of mentorship and kufunza mambo ya mental health inawasaidia wajue.